Kwenye mji wangu sababu sina sizai. Mahakama imeniamuru nitoke. Imempa haki mwanaume abaki kwenye nyumba, sina pa kwenda, naomba msaidiwe. Ukatili wa kijinsia. Hebu mpe microphone. Chama hiki kinamsikiliza kila kura yetu, haibagui dini, haibagui jinsia, haibagui umri. Kwa kila mwananchi ana haki ya kufanya nini? Haya mama, karibu.
Naitwa Maglata Liston Kisanga, ni mke wa meneja ya TANESCO Enoch Bwire wilaya ya Kakonko. Nimefukuzwa kwenye mji wa
Ngoja kwanza. Mume wako ni meneja wa TANESCO wa hapa mpaka Kakonko.
Ndiyo, ndiyo, Enoch Jonathan Bwire.
Haya, anaitwa nani? Haya, wakati unaingilia wewe kusema njoo na wewe, ndio hao wanaokata na umeme kumbe. Wanakata familia, wanakata na umeme. Haya, hebu endelea tukusikilize.
Nimefukuzwa kwenye mji wangu kwa sababu sizai, na mahakama imeniamuru nirudi kwetu na imempa haki mwanaume. Tangu nimepewa hukumu, sina hata sehemu ya kula. Naomba nisaidiwe. Na amesema hakuogopi wala hamuogopi rais wala hamuogopi mtu yeyote, na hatanifanyia kitu chochote kibaya ambacho sitakaa nisahau maishani mwangu. Kwa hiyo naomba nisaidiwe.
Haya, huyu mwenye nyumba yake yuko wapi? Huyu yuko hapa. Ni meneja wa mkoa wa wilaya.
Ndiyo,
Haya, meneja wa wilaya yuko wapi? Ndio wewe. Sogea hapa kwa mkeo hapa. Haya, unamfahamu?
Namfahamu mheshimiwa.
Ni mke wako.
Ndio, ni mke wangu.
Haya, sasa sisi wanaume hatuongei mambo yetu hapa. Sawa?
Sawa.
Haya, mshike mkono mama. Haya, mkumbatie hapo hapo. Haya, niwaambie jambo moja tu. Kama alichosema ni kweli, kama alichosema ni kweli, wewe ni kichwa cha familia. Unayo njia ya kufanya akawa na furaha. Mimi mwenzako nimekaa kwenye ndoa miaka 7 bila mtoto, lakini sikumkana mke wangu, na sasa na watoto wa... Kwa hiyo wewe mwanaume, haya mambo hatutaki kuongea hapa. Wewe beba mkeo, nenda kaanze upya. Na kama kuna biashara, mimi nitawapa mchango wa biashara yenu. Mama una kazi ya kufanya na wewe una kitu cha kufanya. Haya mengine haya sio mazuri. Sawa ndugu zangu?
Sawa, nimekuelewa mheshimiwa.
Shemeji yangu, unapenda kufanya biashara gani?
mjasiriamali mdogo mdogo.
Nikupa mtaji shilingi ngapi ukiwa chini ya mume wako unaweza kufanya biashara?
Ndiyo,
Shilingi ngapi unataka nikupe?
milioni 5.
Mtaji wako ulionao ni upi?
Wa duka nauza vitu vidogo vidogo, nyanya, dagaa na mafuta.
Sasa milioni 5 sio kubwa kuliko mtaji ulionao.
Badilisha biashara.
Unataka kubadilisha biashara?
Ndiyo.
Naombeni milioni 5 nimpe, arudi kwenye ndoa yake. Wewe unachukua mkeo, si ndio? Mimi natoa kwa sababu mnarudiana. Kama mrudiani sitoi.
Mheshimiwa, hili swali liko mahakamani, amepewa separation kwa ajili ya kwenda kwao. Ni utengano ambao amepewa na mahakama. Na hata leo hii ametokea kwangu.
Aliyeenda mahakamani ni nani?
Mimi ndio nilienda mahakamani.
Ndio maana anasema wewe si unaweza kutoa kesi mahakamani mkaelewana?
Lakini siwezi kupinga maamuzi ya mahakama.
Kwani iliyooa ni mahakama?
Mimi ndio nimeoa.
Sasa
Na ndio maana mheshimiwa uliposema mambo mengine ni ya ndani, tuache hivyo hivyo ya ndani.
ndio wanachosema mahakamani ulienda wewe.
Ndio.
Kwani mahakama ikusaidia kumpata huyu?
Hapana.
Sasa si unaweza kalimaliza?
Itakuwa ni shida.
Haya basi twende mahakamani, si walisikiliza kesi? Na si wananchi tusikilize. Kilichokufanya uende mahakamani nini? Kweli sababu ya kwa sababu ikitoka picha ya ndo chanzo cha kumnyanyasa na kumfukuza itakuwa ni jambo sio zuri. Uzazi hujipangii.
Ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwani kwa ndoa miaka nao mingapi?
Miaka 15.
Sasa si mpango ya Mungu mzee?
Ndio.
Kama hilo ndio kosa lake, humtendee haki. Kama kuna mengine sawa. Mwanamke yoyote, hakuna mwanamke asiyependa kuwa na mtoto. Ndio. Eti jamani, wapo hao? Mwanamke yoyote kwenye ndoa cha kwanza anatamani awe na nani? Tuambie hilo la uongo. Kama sio la uongo, la mtoto, mahakamani ulienda mwenyewe na kwenye kumchumbia ulienda mwenyewe. Kwa unaweza ukawaambia mahakama, jamani, tumeelewana, niachieni familia yangu nihangaike nayo.
Okay. Mheshimiwa, kwa sababu hii swala liko mahakamani, naomba tuiachie mahakama.
Umesema mahakama imesha separate.
Na yeye alipewa separation Hajafukuzwa.
na mahakama.
Ni utengano ambao mahakama ilitoa.
Haya, anakaa sawa, anakaa wapi? Amekaa nawe miaka 15. Anakupikia, unakula mpaka umekuwa meneja. Kwani wakati anakaa na wewe ulikuwa meneja?
Hapana.
Sasa haujui kama ana mchango kwako?
Sijamdhulumu haki yake.
Haya, haki yake iko wapi?
Mwisho wa siku baada ya miezi 6 hiyo akisharudi mambo mengine ndio atafuatia, kama tutaendelea azulumiwe haki yake.
Hebu mpe microphone mama. Hebu tuambie kwa nini umefukuzwa nyumbani?
Alifukuzwa kwa sababu sizai, na hata nyumba tulihamia nilimfumania kule saa 5 usiku na mwanamke tukapigana usiku. Sasa hivi ananifukuza kwa sababu kuna mwanamke anataka kumleta, na amesema kwamba alitoa talaka ya miezi 6, utengano wa miezi 6. Nikienda nyumbani nitakayorudi baada ya miezi 6 atasema mahakamani bado hajajifikiria kwamba nirudi tena nipewe tena miezi 6, nitapata tena mingine 6 hadi nitashindwa kufuatilia haki zangu. Na akasema hivi kama nataka talaka niende kwenye mahakama ya talaka nipate haki yangu. Mwana akasema hawezi kumwachia mwanamke nyumba.
Jamani, Kakonko kuna wazee? Ndio. Wazee wa mkoa wapo? Wa wilaya? Mnaweza mkakaa nao hawa? Kakonko oye! Mimi nisaidie kitu kimoja tu. Nataka kufanya kitu cha kuamua hapa. Kitu cha kimungu, sio cha kichama hapa. Nataka kufanya kitu cha kimungu. Mpe microphone niambie sababu ya kumfukuza mkeo na kumpeka mahakamani ni hiyo ya kutokuzaa?
Wala hiyo sio sababu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.